E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada mrembo Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, kuna picha zake hapa katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, amependeza na nini kama ambavyo namuona kitoto Tanzania, kitoto cha mwaka 2000 bwana, lakini age imekwenda, utadhani kitoto cha mwaka 2000, lakini ndo hivyo, age imekwenda. Kizuri kweli kweli, kirembo kweli kweli haswa. Na hapa bwana, komenti za watu ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake kutokana na hizo ambazo kaweza kuposti Hamisa Mobetto, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba kula maisha mama, na hakikisha kila siku adui zako hawakosi cha kukuzungumzia. Yes, so huyu hapa anamwambia Hamisa ale maisha na ahakikishe kila siku maadui zake hawakosi cha kumzungumzia. Huyu akaja akasema perfect, kwa sababu kwamba kabisa yani. Huyu akaja akaweka emoji za moyo na love. Yakasema kwamba hakikisha wakati wanakusema kwa mabaya huku roho zao zinakukubali. Kwamba bwana, hakikisha wakati watu wanapokuzungumzia kwa mabaya basi roho zao ziwe zinakukubali. Sio wanakuwa wanakuzungumzia kwa mabaya huku akiwa wanamaanisha, hapana. Wanatakiwa kuzungumzia kwa mabaya huku roho zao zinakukubali. Kwa sasa kwamba Hamisa eti siku hizi nao wanakupenda, ila kwenye haya maisha bwana, omba baraka za Mungu tu. Anasema kwamba adui watakupenda wenyewe. So anamaanisha nani? Wasafi Family au wanani? Anasema kwamba siku hizi eti na wao pia wanakupenda, ila kwenye haya maisha bwana, omba baraka za Mungu tu, adui watakupenda wenyewe. Kwa sasa kwamba adui wameweka silaha zao chini, afu akaweka emoji za kucheka. Yakasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba my queen Zuchu, my queen Zuchu. Okay, by the way. Bwana akasema kwamba umeanza Mama Dailani. Huyu akaja akasema tulimisi sana Shegesha. Mimi napenda mambo haya. Anasema ni smart kila sehemu. Anasema pambe tu. Yani ni lady in anasema yani ni lady in nini? Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba micha wake, I love you so much. Kwa sababu kwamba mama Domo ni mzuri. Mama Domo ni mzuri. Yakasema pia kwamba need to come visit soon. Yakaja akasema pia kwamba naomba nikutumie zawadi ya Hamisa kama hutojali. Hawa ni watu ambao wanampenda na kumkubali Hamisa. Wanamwambia Hamisa please, tunaomba tukutumie hata zawadi tu. Yakasema pia kwamba hakikisha wanakusema huku wanabishana. Kwamba hakikisha wanakusema huku wanabishana. Hapana bwana Hamisa, hapana bwana Hamisa. Huyu akaja akasema beautiful lady, kaweka emoji za love. Kwa sasa kwamba oh, kwani Hamisa uko wapi mama? Huyu akaja akasema wacha tunile kwa macho aisee. So huyu hapa anavutiwa kweli kweli na Hamisa Mobetto, lakini ndio hivyo, huenda hana faranga, huenda hana nini. So anasema wacha tuwaishie kula kwa macho na kula kwa macho tirinti. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema ndo naenda kukopa mkopo, oya niombeeni. Huyu akasema pia kwamba hapo wapi Hamisa, nataka nije kupiga picha na wewe. Kwa sababu kwamba we kitoto kichafu hawezi kukujibu, huna brand. Kwa sababu kwamba mdada unayesoma hii comment nishakupenda na siwezi kuishi bila wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba role model wangu. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje Hamisa wangu. Huyu akaja akasema superstar wangu bi mzuri. Yes baby enjoy to the fullest. Kwa sababu kwamba Hamisa, yani we ni mzuri sana we Hamisa, mpaka huwa nalia peke yangu.
Kukosa hela huku, vitu muhimu tunaishia kuviona tu kwenye TV. Yeah. Sasa huyu hapa anasema Hamisa ni mrembo mzuri kweli kweli. Fika sehemu mpaka huyu jamaa anadai waga analia peke yake kwa sababu hana hela angekuwa na Hamisa. Kwa sasa kwamba that great sister. Yeah, huyu akaja akasema pia kwamba wow, so amazing. Kwa sasa kwamba you are so beautiful Hamisa. Huyu akaja akasema Hamisa unajua kubeti kweli mama la mama. Huyu akaja akasema vipi unataka kumfundisha michezo michafu? Pole kwa uzuri Hamisa, kivutio. Itoshe tu kusema kwamba umeshinda kiranja. Yeah, so wanampa Hamisa pole kwa uzuri, kivutio cha taifa. Yakasema pia kwamba agreed madam. Huyu akaja akasema Hamisa Mobetto you are so beautiful. Huyu akaja akasema da Hamisa kama unyi vile. Kwa sababu kwamba 10 out of 10 minus 0. Huyu akaja akasema kwamba mazogozogo. Huyu akaja akasema kwamba Minister of Enjoyment. Kaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba nasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba as you absolutely should. Huyu akaja akasema pia kwamba enjoy kipenzi changu. Sisi tunakupenda sana mashabiki zako. Huyu akaja akasema kwamba Misa ni mzuri bwana. Huyu akaja akasema pisi ya kwenda. Huyu akaja akasema kwamba mama kaika emoji za moto. Kwa sababu kwamba yani Hamisa so wanachana wachache wala si Mtanzania. Ana maana gani huyo? Yakasema kwamba my favorite superstar. Kwa sababu kwamba classmate wangu. Huyu akaja akasema kwamba I love you so much Hamisa Mobetto. Huyu akaja akaweka emoji za makopa kama yote. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.